Ibadallah, mwenyewe Mwenyezi Mungu anaitafsiri Lailatul Qadri mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lailatul Qadri, Lailatul Sha'ni, Lailatul Qadri ni usiku wenye heshima kubwa katika mbingu zote saba na ardhi saba. Hakika ndiyo siku bora katika siku za ulimwengu. Utitukum ya, mmepewa nyinyi watu wa umma. Lam yu'tahunna min al-umam, siku hiyo hakupewa yoyote katika umma zote zilizopita, la Musa wala Adam wala Nuhu wala Ibrahim wala jamii al-anbiya, lam yu'ta hadha al-yawm, usiku huu hawakupewa watu wowote. Ukhtirat lakum, imechaguliwa kwenu nyinyi, lakini mmeiacha mahjura, mmeikimbia, mnakoroma katika majumba yenu, mmeikimbia mkaipa mgongo siku tukufu ya Mungu. Mmekula hasara kwa kuikimbia siku tukufu ya Mwenyezi Mungu katika misikiti. La wallah, ma qadarullah haqqa qadri, wanadamu hakumfanyia Mwenyezi Mungu heshima yake katika Ramadhani. La, upuuzi. Linauda ila almasjidi, turejeeni katika misikiti hadhihi alayam, katika siku hizi chache. Linukadira Allah haqqa qadrihi, ili kwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu na neema zake. Aina antum bihadhihi alayam, mko wapi na utukufu wa siku hizi? Hiya Lailatul Qadri, ni siku tukufu. Lailatul Sha'ni ni siku adhim katika mbingu na ardhi. Mmekaa wapi? Hamko misikitini. Na uhakika na maisha ya kesho. Innaka anta al-yawm, wewe ni leo, sio kesho. Ghad laisa laka, kesho si ya kwako, ya kwako ni leo unapovuta pumzi. Limadha taqifuna amama al-mubarat wala tatakasalu fi. Jana imecheza Yanga na Simba, haulai laibu Ahli wa haulai laibu Mamelodi, waqaftum biduni kasalin, mmesimama wala hamkuchoka 90 dakika, salatu tarawihi saa. Hii ni dalili ya kwamba sisi wanafiki ya Mungu tukamwachia Mungu na imamu. Yanga na Simba tukasimama dakika 90, tunaitaka pepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa hali au mubaratu baina Simba wa Ahli wa mubaratu baina Simba wa Mamelodi. Na leo tena mpira uko, tasimameni msiache tarawih, alafu mnasema mnataka pepo. Lailatul Qadr, siku yenye baraka, sio siku ya Yanga. Lailatul Qadri sio siku ya Simba. Lailatul Rahman ni usiku wa Mwenyezi Mungu li ibadihi, kwa waja wake. Shadadtum, mmejiandaa mkaangalie mpira, kaangalieni. Lam tashuddu liajli al-ibada, hamjajiandaa leo kwa ajili ya ibada, lakini mshajiandaa kwenda kuangalia Simba na Yanga. Tasia thania, vitu vinavyopita wala havina sababu yoyote. Ikupite Lailatul Qadr kwa sababu ya Yanga na Simba. Lailatul Qadri lailatul sharafi, ni siku ya utukufu. Lailatul Qadri, siku ya Lailatul Qadri, qadri maana qada wal hukm, siku ambayo Mwenyezi Mungu anaamua na kupitisha mambo yake. Lailatul Qadri fiha, Mungu ametafsiri yufraku kullu amrin hakim, usiku wa heshima Ramadhani ambao mambo ya dunia kwa kipindi kijacho hupitishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwako wewe unayapeleka kwa Yanga na Simba yapitishwe, na huku malaika wanapita na hauko kwenye mpitisho. Lailatul Qadr, usiku huo yufraku kullu amrin hakim, kila jambo jema la dunia la Mola huamuliwa na Mola liende hivyo, lianna Allaha huwa mudbirul kaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayeuendesha majambo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kasarna fiha, tumefanya upungufu mno katika ibada za Mola. Linatuba ila Allah, turejee katika toba ya Mwenyezi Mungu na limtii.